Yes, bana, baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya TRA United kutamatika kwa sare ya bila kufungana, sare tasa bila bila, Young Africans wakimaliza bila on target yoyote. Ni dakika 180 ambazo zimetamatika, wananchi wakimaliza pasipo bao lolote katika mechi mbili dhidi ya Azam, dhidi ya TRA United, lakini ni mechi ya tatu mfululizo kwenye mwezi March wanamaliza pasipo kuona bao lolote katika game kubwa dhidi ya Simba, dhidi ya Azam, dhidi ya TRA United Sports Club. Sasa afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe amezungumza, lakini nitakupitisha na then nitakupa vitu 7 mpaka 8 ambavyo vinaipa Young Africans matokeo mabovu kiwanjani hivi sasa. Ali Kamwe, naomba kumnukuu kwanza alichokizungumza. Amesema tumepata sare, lakini bado kimahesabu tupo kileleni kwa faida ya pointi. Tuweke akili, nguvu na hesabu zetu kwenye mchezo wa Jumamosi, inshallah tuzipambanie kwanza hizi pointi tatu. And then anasema hizi hila nyingine na roho mbaya za wachawi baadhi zilianza tangu msimu uliopita, na kama tuliweza kuzishinda na tukabeba ubingwa msimu ulioisha kwa kishindo, inawezekana na kwa msimu huu. We are Young Africans Sports Club, club above all. Mwisho wa kunukuu kutoka kwa afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe. Lakini mimi pia ninavyo vitu ambavyo nimevitazama kiufundi ambavyo vinaifanya Young Africans kuendelea kupitia changamoto hii ambayo watu wanaiona hivi sasa. Jambo la kwanza, matokeo mabovu ya Young Africans ni fatiki. Hili watu wengi hawatalizungumza kwa sababu watafananisha na timu zingine kwamba zinaendelea kucheza, lakini ukweli ni kwamba ndani ya siku takribani 18 Young Africans amecheza michezo sita, ni wastani wa siku mbili mbili ukipiga kwenye hesabu, lakini ukweli ni kwamba fatiki inaigharimu Young Africans. Fatiki imechangia performance kushuka kwenye kikosi cha Young Africans. Wachezaji wamechoka, too much used. Tunawazungumzia kina Maxi Mpia Nzengeli, wametumika zaidi, yani kiasi kwamba kwa sasa Maxi amekuwa ni mchezaji wa kawaida kiwanjani. Pacome Zouzoua anatoka kwenye injury, bado hajawa fiti, anaonekana bado kama mwili wake unafatiki. Wachezaji hawana ule uwepesi, hawana ule upambanaji wa kuzihitaji alama ambazo wanazihitaji kweli kweli, pamoja kwamba wanapiga pasi nyingi, lakini bado kuna kitu kinawarudisha nyuma, na hicho kitu ni fatiki. Fatiki inakuja mrundikano wa ratiba ngumu ambayo walionayo, huo ni uhalisia. Jambo la pili, mwalimu, mfumo wa kocha unaiangusha timu. Kocha Pedro Gonçalves ameshindwa kuonesha tactically kwamba yeye ni mwalimu wa aina gani. Anaweza akaamua mechi ambazo kimbinu zinabana, lakini kimbinu pia hazibani. Kwenye zile game ambazo zinahitaji akili ya mwalimu kuanzia kwenye kufanya sabu, ndiyo mechi ambazo anapaswa kutuonesha kwamba uwezo wake wa kuusoma mchezo unaendaje. Dakika 45 za kipindi cha kwanza niliamini mwalimu atakuwa ameusoma mchezo vizuri na timu ingeweza kucheza vipi. The only way Young Africans wangeshinda mchezo dhidi ya TRA United ni kwa kucheza long balls, kana kwamba uwanja ni mdogo, wasilazimike kupiga pasi, wasipige mpira chini, kwa sababu ukiendelea kupiga pasi nyingi ni unapoteza muda. Tumia long balls, wakimbizane, wang'ang'aniane kwenye second balls kama ambavyo walifanya dhidi ya Tanzania Prison. Mwisho wa siku wakavuna alama kwa bao 1-0. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaigharimu Young Africans ni majeruhi. Jamani, yes guys, wachezaji pia nao ni binadamu, sio maroboti. Just imagine kila game Young Africans wanapeleka injury wachezaji wawili mmoja. Mpaka hivi sasa Young Africans wana kikosi kizima cha wachezaji ambao ni injury msimu huu, kana kwamba ambao ni majeruhi. Wana uwezo wa kupanga majeruhi wakatimia first 11. Guys, first 11 ya majeruhi inazidi kuiumiza Young Africans. Tunazungumza hapa ni wachezaji ambao wamepata injury hivi karibuni. Kwenye mchezo wa leo tu tumeona Dube amecheza dakika 22, Israel Mwenda ameshindwa kumaliza kwa sababu ya injury. So kuna jinamizi kubwa ambalo limeingia kwenye kikosi cha Young Africans, linaweza likawa ni tatizo, lakini watu bado hawajalitazama kama ni tatizo. Lakini ukweli utabaki kwamba hili jinamizi ambalo limeingia kwenye kikosi cha Young Africans la majeruhi linapaswa wao wakae chini, wazungumze, wawaombee wachezaji wao waweze kurejea katika ubora. Pasipokuwa hivyo, Young Africans wanakaribia kupoteza mchezo kuliko kukaribia kushinda michezo inayofuata. Lakini ukiachana na hiyo, pia changamoto kubwa kwa Young Africans pia ni ratiba kuwa ngumu. Ratiba yao imekuwa ngumu. Yes, of course. Ukizungumzia mambo ya ratiba hapa, zungumzia afya ya mchezaji, recovering ya mchezaji, vipi anaweza kawa amerecover within 2 days, siku ya tatu anakwenda kwenye mchezo. Of course inawezekana, kindondondondo cup inawezekana, lakini kwa professional football hii kitu kiafya haiwezekani, kwa sababu hawa ni watu ambao wanacheza Wanasafiri, viwanja ni tofauti tofauti, nyasi bandia, nyasi asilia. So ratiba ngumu pia imekuwa kikwazo cha kutengeneza fatiki kwa wachezaji na kuendelea kuona performance ya Young Africans ikiendelea kushuka. Jambo lingine ambalo nimeona ni maadui. Young Africans wametengeneza chuki kubwa sana kwenye hii nchi. Hii chuki inakuja ni kwa mashabiki pinzani. Hii chuki inakuja ni kutokana kwamba na matokeo ambayo amekuwa akiyapata, lakini sometimes makosa ya waamuzi ambayo yanawabeba wananchi katika mechi ambazo zimepita, watu wamekuwa wakitafsiri kana kwamba wao ni timu ambayo inapendelewa zaidi. And that's why sasa hivi maadui ni wengi, chuki ni kubwa. Vita ambayo wanapigana Young Africans sio vita ya kawaida. Wanapigana vita nje na ndani ya uwanja. Kuna vitu ambavyo wanaweza wakawa hawavioni, lakini kuna watu kwa sasa I think wanacheza mechi za Young Africans vilivyo, wanacheza mechi za Young Africans vilivyo kuhakikisha kwamba wanadondosha alama muhimu ili kusudi mwisho wa ubingwa wawe na nafasi nzuri pia na wao katika kuwania ubingwa. Kumbuka sasa hivi gap limebaki ni alama moja. Siku wakitereza basi shughuli yao imeishia hapo. Kwa hiyo kitu kingine kwamba changamoto hiyo unayoiona kwenye kikosi cha Young Africans, maadui ni wengi, vita ni kubwa, shitukeni, nimewasanua katika hilo. Lakini jambo lingine ni mwendelezo wa kile ambacho tunaweza tukasema kwamba Young Africans wanacheza, lakini the way wanavyozidi kucheza mechi kwenda kwenye mechi, kuna kitu kinazidi kushuka, ile quality class ya wachezaji tofauti na ile Young Africans. Hapa sasa tunakuja kugusiana na swala la madokta, lakini kocha wa fitness level pia anachangia kwa namna fulani ama nyingine Young Africans kukosea vitu ambavyo ni vya msingi. Wachezaji kupata majeruhi kirahisi, ni fitness level inakuwa haipo, lakini pia wachezaji kuchezewa faulu nyingi kiasi kwamba zinazowafanya wao waumie kukaa nje. Lakini pia kitu cha mwisho ambacho mimi nimekitazama hiki ni cha kupongeza sana uwepo wa Djigui Diarra kwenye kikosi cha Young Africans. Yule jamaa anazidi kuonesha daraja lake la kipekee. Ni kwa nini ni goalkeeper nambari 1 kwenye ligi kuu ya NBC. Amewahi akiibuka shujaa kwenye mechi ambazo Young Africans walikuwa wanastahili kupoteza, ila Djigui Diarra mara zote anaibuka shujaa, mara zote anaibuka kidedea. Na mimi nikwambie kwamba kama mwendelezo utakuwa hivi, Young Africans wanakaribia kupoteza mchezo kuliko kuonesha ubora na kushinda michezo inayofuata. Hii itakuwa ni kitu ya kawaida, lakini uhalisia utakuwa hivyo. Mimi nimemaliza. Tuambie wewe kwenye comment section, haya niliyoyataja kuna namna hayapo kwenye kikosi cha Young Africans? Fatiki, mfumo mbovu wa kocha, majeruhi, quality kushuka, ratiba ngumu, lakini pia mwendelezo wa kiwango bora cha Djigui Diarra kwenye kikosi cha Young Africans imekuwa ni kitu positive sana kwa wananchi.